Eh? Si ndio wajeuri? Tukiingia kwa mkutano tunaanza kusema, "Oh, Bwana Yesu asifiwe." Na tena yale tunayoyafanya kule kwingine ni mengine. Sasa tafadhali tuige mfano mwema kama huu wa bishop wetu hapa, Bishop Kairu. Finally, my brothers and sisters, we are having many debates going on in the country. Na tutaendelea kujadiliana. I have to assure you as Kenyans and Kenyan citizens that from our point of view as government, especially we in the security sector, we will make sure that our country remains stable and secure. That is our responsibility. We are going to apply the law without fear or favor. Because kuna mchezo ingine tumejaribu hapo zamani ikatuelekeza mahali mbaya. Tulianza mchezo mchezo hivi zamani huko hivi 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 hivi, wakati kura ilifika watu wetu wengine wakaumia. We will be foolish leaders if we sit back tuangalie mchezo ingine tena ianze kama hiyo, which may end up hurting the lives of our people. We will be very firm this time and we will apply the law fairly and objectively. Malizie kwa kusema hivi, there is nothing more important to all of us than the stability and continuity of our country as it is. Nyinyi kwanza, nyinyi watu wa Murang'a mnanisikiza hapa na watu wengi wa Mlima Kenya na pande hii ya nchi yetu ya Kenya, hamuhitaji msomo ama lecture on how small, short, wrong decisions can actually make a difference in your life completely. Stability of our country and security of our country is important, and continuity of the things that are going on. I have never wanted to address this issue, but since I'm here today, let me say it. Watu wanasema hapa, "Oh, mambo itakuwaje namna gani kule mbele?" Nyinyi jiulize, hii kazi yote inaendelea hapa ya maendeleo, mipango hii yote serikali inaweka hapa ya maendeleo, ni mabarabara hapa Kenol, Marua, Mau Mau roads. Hii kazi tunafanya hapa ya soko hii ya Ruth Mwaniki, tunataka kufungua pande ile. Hii kazi yote, we may see all these things and be happy and think it's fine and dandy, and we make mistakes, and these things will stall and these things will not continue. That is why when our president talks about focus, let's focus and develop our country and look at how we move forward. I believe as a citizen of the country and as his minister, he knows what he's talking